Safi kabisa ndugu yangu.
Mnaenda kucheza na watani wenu Simba, mchezo unautazama kwa jicho la ngapi?
Nalitazama kwa mimi hapa, nalitazama kwa jicho la tatu. Maana mpaka mida saa moja tunataka tujitenge sasa, nani rais wa nchi, yani nani bingwa wa nchi na nani msindikizaji wa nchi na nani msindikizaji kwenye ligi. Maana najua nikimdufua tu huyu bwana naweza nikasema kwamba sasa asante mtani kwa kushiriki kwenye ligi kuu ya Tanzania, tukutane msimu ujao. Maana ukiangalia kwa hesabu za haraka haraka, hata mwenyewe ukiangalia raia waliokuwepo hapa Benjamin Mkapa kwa nje tu unaona ni jinsi gani kwamba njano na kijani ndio imejaa kwa wingi. Kwa sababu gani? Unajua njano na kijani akienda kuangalia kwenye msimamo wa ligi kwa pointi tulizokuwa nazo na walizokuwa nazo hawa wenzetu, unaona ni jinsi gani kwamba hata wao wenyewe ukimwona mtu anakuja Benjamin Mkapa mwenye nguo nyekundu, huyo ni wale sasa na watu wanaosema kwamba bishana mpaka siku ya kufa. Kwa sababu ukiangalia wewe mwenyewe ukipiga kwa hesabu za haraka haraka tu unaona kabisa ligi imeshaisha. Kwa nini ligi imeisha? Sijui nipige hesabu kabisa niwanyong'onyeshe kabisa sijui. Yap. Yap. Mpaka sasa hivi mtoto wa Mudi ana pointi 60, mimi na pointi 68. Kwa matokeo hayo sasa namzidi pointi 8. Nikikwenda kumdufua siku ya leo nafikisha pointi 71. Yeye kipindi hicho anakuwa bado ana pointi 60. Ina maana anakuwa anamzidi pointi ngapi? Pointi 11. Ili nitangaze ubingwa na bakiza mchezo huu mmoja tu nitangaze ubingwa. Na kwenda ligi inasimama hapa sasa kwa upande wangu mimi na yeye mwenyewe. Anakwenda yeye mwenyewe, anakwenda kukutana na Wydad Casablanca, baba Casablanca huko. Akienda Kigongo atajua mwenyewe mimi nakwenda kumfuata nani.
Anapiga hapa hapa Bongo kwanza.
Naenda kumfuata nani? Yule mtoto mtukutu yule, Rivers. Yule anakwenda kumpelekea moto. Kama mnakumbukumbu, alinipiga risasi hapa, akaenda akanitonesha kwao, nikarudi, lakini bahati nzuri ameniacha nikiwa salama. Sasa nimetibiwa, niko fiti kali kiti. Na kwenda kumpelekea moto, na kuja kumpelekea moto, biashara ya Rivers inakomesheshia hapo. Baada hapo nakwenda kumfuata Singida Big Star kwenye ligi, nikimgonga Singida Big Star, ligi tunasema imeisha. Ina maana nakuwa na pointi 74. Kipindi hicho yeye atakaenda kucheza sijui na nani huko atafikisha pointi 63. Wakati kipindi hicho tunakuwa kila mmoja kabakiza michezo mitatu mitatu. Ina maana yeye hata akishinda mechi zake zote tatu zilizobakia huko mbele huko atakuwa ana pointi.
Na mimi sicheze.
Yaani mimi sichezi, acheze. Yaani mimi nitakuwa tena na pointi 74, alafu mimi sicheze sasa, ingawa na michezo mitatu. Yeye atakacheza michezo yake yote atakwamia pointi 71. Na mzidi pointi ngapi? Na kwa na mzidi pointi 2. Sasa bado mtu huyo atataka kuja kwenda uwanjani. Ndio yule niliyokuambia kwamba ndio wale wale wameambiwa kwamba bishana mpaka siku ya kufa, au asiyekubali kushindwa huyo si mshindani. Kwa ndio maana ukiangalia hata Benjamin Mkapa, sisi tuko na hali mpya, nguvu mpya, na tunauangalia mchezo kwa jicho la tatu zaidi.
Hapa inaonekana mashabiki wa Yanga wamejaa sana.
Tunataka tumkande.
Kujaa kwa hapa mashabiki ndo inatoa picha kwamba leo mnapata ushindi.
Unajua ukiangalia hata kwenye rekodi mimi naongoza kumdufua. Hivi ukimuuliza Simbilisi mara ya mwisho kunifunga mimi ilikuwa mwaka gani? 2019, kipiga kwa haraka haraka mpaka 2023.
Na ahadi zao zikoje?
Bana, kama ni mtoto. Yaani kaanza la kwanza, kafika form la 7, kaanza form 1, sasa hadi form 4 kashamaliza huko. Alafu mimi sasa ukiangalia kipindi kile nabeba ubingwa, nikimkosa mzunguko wa kwanza, mzunguko wa pili lazima nimkande. Nikija kwenye kombe nilobeba juzi juzi hapa, tumetoka mzunguko wa kwanza sare, mzunguko wa pili nikatoka sare, nimekwenda kutangaza ubingwa nikihesabu na pointi zake 2, ina maana mechi tatu tumetoka sare. Lakini sasa nikaenda nikamkanda Mwanza kule. Kama mnakumbuka kwenye Azam Federation, goli la Feitoto aliua mnyama pasipokuwa na kibali. Ina maana nimetoka kumkanda juzi juzi. Alafu akitoka kubisha akisema oh, goli hilo la zamani la Faisali kwenye ngao ya jamii, Aziz Ki.
Magoli ya Mayele.
Bwana amempiga blockbuster moja takatifu Manula. Alijaribu kudive ile. Bwana kuona ndani mpaka nikasema Manula ungeukuta huo mpira tungekuua sisi. Sasa tukakwamia hapo, tukasema kwamba ngoma hii sasa tutakwenda kuonyeshana msimu uliopita. Ndio tukaja kwenye mechi ya juzi juzi kwenye ligi kuu. Tumekuja kwenye ligi kuu, mzunguko wa kwanza tumetoka sare. Sasa mzunguko huu hapa, mzunguko huu ndo wa mwisho. Ina maana nikimkosa hii, ina maana tukutane msimu ujao, au Azam lai au aenda kaongee na Azam, aingie kwenye finali kwenye Azam Federation.
Kwanza umemwona mtani wako?
Na ndio maana ukiwaangalia hata ujuji wao wanakuja kwa kunyata, yani wanauogopa Benjamin Mkapa, maana wanajua kabisa siku ya leo, maana wanajua kabisa siku ya leo anakwenda kukutana na
Wewe angalia ana t-shirt ngapi ndani kwanza? Ana t-shirt ngapi? Unaziona hizi?
Amevaa nguo nyingi huyu.
Unaziona hizi? Hizi unaziona hizi? Hizi kwa ajili ya kujihami. Akishapigwa tu pale mawili na Aziz Ki, anavua anakuambia mimi ni Yanga. Sasa baba na ushabiki kweli? Angalia sisi unaona hivi. Hatuna nguo nyingine. Hatuna hata mabegi.
Alafu anaweza akasema kwamba oh, na mimi nimevaa mbili. Mimi si unaiona hii hapa. Hii si jezi ya Yanga. Jezi ya Yanga hii hapa.
Ya Yanga hii hapa.
Zote Yanga.
Yote Yanga.
Ya zote Yanga. Ina maana nikiona joto baada ya kushangilia blockbuster ya One Misery ya Aziz Ki, nikitoa hii bado nabakia na ya Yanga. Haya yeye aitoe hii hapa nabaki.
Unasemaje?
Anabaki na nyumbani.
Wewe Simba wanawakilisha rangi ngapi?
Si mbili, nyeupe na nyekundu.
Sasa hii ya kijani.
Hii haina nembo, haina chochote hii.
Hii sio Simba.
Simba rangi gani akakae nayo jukwaa lake?
Sawa, hii hapa hii. Hii hapa iendi.
Hawa ndio wale shia wanaosema mapapai. Papai rangi yake si umeiona? Hawa ni mapapai, wana paniki, wanafunua nguo. Hii shughuli ya mke wangu nyumbani. Sasa usije ukaona ndevu. Haya mahindi pia yana ndevu. Leo watakaa saa moja ikifika watanyonyeshana vidole.
Eh bwana, ngoja kwanza.
Mbili, sitaki kumtisha Wydad.
Mimi nataka nimuulize.
Hawa nawapiga mbili, Wydad asijakagoma kuja.
Oya, mimi nataka nimuulize huyu. Oya, Aishi Manula amekubali kudaka?
Alikwambia lini kwamba hataki kudaka?
Amekubali kudaka.
Ndio nikuulize lini kakwambia, nionyeshe.
Kwa sababu kwa tunachojua kwamba Aishi Manula asema amevunjika mkono, hawezi kudaka. Mkasema Beno kasaini Singida, mkasema atawachoma. Je, Manula kakubali kudaka?
Nikwambie kitu. Hawa wakina Juma Lokole, sijui wana vipindi vyao vya umbea umbea. Habari iandikwe kwenye klabu ya Simba.
Utopolo malizia.
Eh bana. Mimi nimwambie mtani kuanzia sasa, mimi naweza nikamwambia kwanza asante kwa kushiriki, tukutane msimu ujao au vinginevyo tukutane Azam Federation, kwamba chako wewe huna. Hata kwenye ile michuano ya klabu bingwa tunaweza tukasema kwamba kule nako tayari biashara yao imeshaisha, kwa sababu kama mtoto amemnunulia bajaji mbili, yule Raja Casablanca Kiswahili Fasasi, mtoto Raja Casablanca, sasa Wydad Casablanca Kiswahili Fasasi, baba wa Casablanca, sasa anakwenda kukutana na baba kwa ajiandae kwenda kukabidhiwa lori lenye mchanga lenye tairi 6 kwa kwenye mechi za kimataifa huyu bye bye.
Klabu bingwa.
Kwa mtani nataka nitangaze ubingwa nikihesabu na pointi 4 za kwake. Kwa siku leo tunakwenda, atake asitake lazima atoe.
Asitake atatoa.
Eh bwana, unasikia sijui?
Atake asitake atakandwa.
Atake asitake lazima akandwe. Yaani huyu unakwenda kumbomoa, huyu unakwenda kumuwamba.
Tunamkanda.
Pale kuna mtu anaitwa Bareke pale.
Ewa!
We.
Sasa.
Sasa wakiwa wanaingia hapa kutoka uwanja wa Benjamin William Mkapa, ndo kama hao wanaowatazama wakiwa wanaingia hapa wakiwa na kifurushi cha mashabiki ni wengi, wakiwa wanaimba nyimbo za hapa na pale, huku wakiwa wamevalia mavazi tofauti tofauti na wengine wakiwa wanaweka ile staili ya Fiston Kalala Mayele. Hizi ni shamla shamla kutoka